Kama nilivyokuwa nishawaahidi kwamba tutaweka video fupi kwa ajili ya kufanya crimping tool. Hii ndio RJ45. Hii hapa inaonekana. Hii ndio crimping tool, kifaa ambacho kinatumika sasa kwenda kuzicrimp. Hii ndio UTP cable Cat6 yenyewe hii hapa. Kwa hiyo hatua inavyoanza, hii crimping tool ina sehemu mbili za kukata, kuna sehemu hii na sehemu hii ya ndani. Kwa hiyo utaingiza sehemu ya ndani, utaweka urefu wa aina hii, utazungusha. Baada ya kuzungusha, utachomoa hivi. Unapochomoa humu ndani kuna pea nne kama tulivyokuwa tushaziona kwa njia ya notes. Hata hiki utatoa na hiki utatoa. Hizi utazifungua kwa aina hii. Baada ya kumaliza, utazinyoosha vizuri, kisha zisiwe na mkunjo wa aina yoyote. Utazinyoosha vizuri. Baada ya hapa, zinakuwa zinaonekana kwa muonekano huu. Tutaanza na awamu ya kwanza ya TIA stroke EIA 568A wiring. Ukiangalia kwenye picha yako anakwambia tuanze na white green, hii hapa, tufuatishe green, twende white orange, tufuatishe blue, tufuatishe white blue, tufuatishe orange, alafu twende white brown, alafu tumalize na brown. Baada ya kuwa umezifanya namna hii, utakadiria alafu utakata. Chukua crimping tool yako, utaingiza sehemu ya kukata, utakata. Utahakikisha hapa zimenyooka zisipinde. Utafuta RJ yako, utaanza kuingiza. Ukimaliza utatafuta crimping tool yako, utaingiza sehemu hiyo alipokuandikia 8 P, utabana. Baada ya kubana, nyoosha kidogo hapa, hii itakuwa iko tayari kwa matumizi. Kwa hiyo hii mara nyingi sana ndio tunaenda kuingiza mfano kwenye sehemu ya intaneti, utaingiza hivi, itakuwa inaingia. Pia kwa sababu kamera za network zenyewe zina sehemu kama hii hapa, utaenda kuingiza sehemu ya kamera kama hivi, Kuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Hii tumeiona aina ya kwanza. Tunaenda aina ya pili ambayo ni TIA stroke E IA 568B, aina ya pili. Kama kawaida tutafuatisha nanili yetu ambayo ni aina ambayo inatumika mara nyingi sana. Hii ni aina ya pili ambayo aina hii inatumika sana kwenye kutembea tembea sana, utakutana na aina hii. Pia na mimi nakushauri tumia aina hii ya crimp. Yes, kama kawaida na zenyewe utazifungua kama hivi na hivi, utazinyosha, hatua ni zile zile. Hii wanakuambia uanze na white orange, ufuatishe orange, ifuate white green, uje blue, uje white blue, uje green, uje white brown, alafu brown. Wakati zinapangwa jitahidi sana zisipandane pandane kwa sababu zitakusumbua kwenye ukataji. Utaweka kipimo chako kifupi, utakata kama kawaida zinyooke. Utaleta RJ yako utaingiza. Wakati unaingiza unaachia taratibu ili zisifunguke. Wakati una crimp jitahidi ili gamba na lenyewe liingie ndani kwa ajili ya kufanya kazi safi. Kama kawaida utaingiza, wakati tunaingiza huku unasukuma huku na hii unaisukuma huku. Utaanza utabana mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, alafu hatimaye utaachia. Ukiachia utaingiza kwa staili hii. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza namna ya kutengeneza RJ45 kwa kutumia UTP cable. Asanteni sana.